Karibu sana mpendwa mfuatiliaji, endelea kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Leo nina somo jipya kabisa naloenda kukupatia juu ya maajabu ya chumvi ya mawe, hasa hasa katika mapenzi. Chumvi ya mawe inatumika katika kuondoa na kupambana na uchawi, mikosi, nuksi pamoja na vifungo. Chumvi ya mawe, wengi wanatumia chumvi lakini hawajui chumvi ni tiba kubwa sana, na ikitumika vizuri huleta mafanikio, kufanya mtu aheshimike, apendwe, kuondoa chuki, huondoa vifungo, nuksi na uchawi. Sasa ngoja nikupe matumizi ya hiyo chumvi ambayo huenda unayo hapo nyumbani ama ulishawahi kuiona, na kama haujawahi kuiona basi itazame katika video hapo. Hiyo ndiyo chumvi ya mawe. Wale wenye tatizo la nuksi, husuda, tumia chumvi kiganja kimoja tu, changanya na maji ya kuoga, oga kwa siku 7, tatizo lako litakuwa limekwisha. Lakini kwa wale wenye kutaka kuleta mvuto katika biashara, kuondoa uchawi na kukamata mchawi, unatumia na kuchanganya chumvi ya mawe na majani ya mbaazi. Tumia kumwaga katika biashara yako. Vile vile kwa kutaka kuondosha nuksi katika nyumba, tumia maji yaliyochanganywa na chumvi ya mawe kudekia mara kwa mara, nuksi huondoka katika nyumba. Pia ukitaka kuhamisha mtu kwa kutumia chumvi ya mawe, utaweza kutumia. Unaweza kutumia chumvi ya mawe na ukafanikiwa kumhamisha unayemkusudia kwa namna unavyotaka. Chumvi ya mawe pia ni moja ya dawa ya matatizo mbalimbali ambayo pia inaweza kusaidia kuvuta mpenzi. Unaitumia kwa njia ya kuchoma ama kwa njia ya kuoga, kuchanganya pamoja na kifumbasi. Mpendwa mfuatiliaji, huenda kunayo mengine unatamani kuyajua juu ya chumvi ya mawe, ama una tatizo la mapenzi, una tatizo la biashara yako, una tatizo la kimaisha, zindiko. Naam, hapa upo mahala sahihi kabisa. Chukua namba unayoiona katika video hiyo, nitafute nami nitakusaidia. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kukomenti. Asante sana.